Uhifadhi huu ni wetu sote. TANAPA kama alivyosema mkuu wa wilaya, tumekabidhiwa tu kazi hiyo, lakini kazi hii ni yetu sote, wote wote kabisa. Leo nimeangalia nikiwa angani, bado kuna mifugo huko ndani. Hili nitaka nami nisemee, hebu tushirikiane hawa ambao tunasema wasiingize mifugo ndani ya hifadhi, basi wasiingize mifugo ndani ya hifadhi. Inaleta migogoro isiyokuwa na sababu. Hakuna sababu ya kuwa na migogoro, wote Watanzania hawa. Tukizingatia sheria, tutashirikiana vizuri na tutanufaika na maeneo haya. Niombe sana tushirikiane katika kulinda hifadhi yetu hii, na hakika hao wachache ambao tuna changamoto nao, na wao tuwashawishi watusaidie, waache kuvuruga vyanzo vya maji. Tusiofanya hivyo tutakuja kulaumiwa, na mto huu ukikauka hakuna atakayepona, sio wanyama, hata maisha ya binadamu yatayumba. Tuthamini sana hifadhi zetu. Ofisi hii itumike pia kuwapa hamasa wananchi waliopo katika maeneo haya kuchangamkia fursa mbalimbali za kibiashara na uwekezaji zilizo kwenye hifadhi za hifadhi, hususani kwenye maeneo ya malazi ambayo ndio tunahitaji sana, huduma za chakula, ajira katika mahoteli, kukirimu wageni, kuongoza wageni, fursa ya soko la matokeo ya kazi za mikono kama vile kuuza vitu vya kimatamaduni na nyingine nyingi.
Hifadhi nyingi zimekuwa zikipitia kwenye changamoto nyingi sana, na wakati mwingine watumishi wanakatishwa tamaa wa hifadhi. Aidha tunawakatisha tamaa sisi wananchi wenyewe au sisi viongozi wenyewe, kwa sababu ya changamoto na migogoro mingi ambayo iko kwenye hifadhi hizi. Mimi niwatie moyo, muendelee kusimamia sheria, kwa sababu hizi rasilimali si sisi leo, lakini za Watanzania wanaokuja pia. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba sana na kuwahamasisha, msikate tamaa, tuendelee kulinda rasilimali zetu za nchi kwa nguvu zetu zote. Lakini tunawashukuru sana wananchi wetu, wamekuwa mstari wa mbele kwenye uhifadhi, wameendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba maeneo mengi ambayo yametengwa kwa ajili ya uhifadhi yanahifadhiwa. Ni wakorofi tu wachache ambao naamini na wao polepole kadiri ya muda unavyoenda watakuwa wanaendelea kujifunza umuhimu wa uhifadhi.
Ujenzi wa ofisi hii afande ulianza rasmi mwaka 2022 na kukamilika mwezi Aprili 23. Hadi kukamilika kwake ujenzi huu uligharimu jumla ya kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 891.3. Jengo hili lina vyumba 19 vya ofisi ambavyo vinakidhi mahitaji kwa kweli, mahitaji mbalimbali, utendaji katika ngazi ya kanda. Kuna wenzetu kutoka hifadhini nao wakija wanatumia baadhi ya vyumba. Ununuzi wa samani mbalimbali kwenye maofisi tunazo chache tulizoanza kuzitumia toka ofisi ya zamani, lakini tunahitaji samani nyingi zaidi kwa kukidhi kila chumba.